Kusema mbele ya watu eti. Hayo sasa ndio nayasema mbele ya watu. Mimi nimesema kila mtu na maiki yake. Acha unaenda kwenye bao la 5,000, ukiona tu rafiki yako anataka kupita unaanza kujificha ficha, azikomba umnunulie. Unaonja tu wala hujanywa. Mnagonga pale pia kadri unavyoweza. Lakini Mungu bado alipotukutanisha na mstari huu akatuambia, haya njoni tusemezane. Bado maana yake una swala la kusemezana ndani yake. Mungu bado anataka toba kwa mtu. Anaposema habari ya kusemezana naye, maana yake bado kuna huruma ya Mungu juu yako, na ndio maana leo Mungu amekuacha uko na survive kijiweni, haupo kwa bahati mbaya. Kuna wengine wamededi jana kama sio kufariki leo. Leo wewe kuwa hai ni kwa sababu ndani ya huu mstari anaposema tusemezane na watu wa kijiweni, ni kwa sababu bado huruma ya Mungu iko juu yako. Njoo semezane na Bwana. Wapi mambo yameenda ndivyo sivyo, yamepita kulia kushoto, yeye yuko tayari kusemezana na wewe. Na leo ni mwanzo wa mkutano, mpendwa wangu. Yule mtumishi alipoulizia habari za yule aliyekuwa anaupiga paka na kuwa nzui, baada ya kuuliziwa akasema sasa hivi anamtumikia Mungu, ameshaachana na nzui. Sijajua wewe bado unasumbuka na nini? Neema ya Mungu inasema tusemezane. Bado anakuhitaji mpendwa wangu, usemezane na Bwana ndani ya siku hizi tatu. Tunapoenda kumaliza mkutano wetu huu siku ya Jumapili, ninatamani mtu mmoja kijiweni Hibale asemezane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utafakari mwenendo wako na Mungu, na wala usije ukakata tamaa kwa sababu ya maisha unayoyapitia. Yasingekuwepo mambo mabaya, pengine tusingemjua zaidi Mungu. Usingetenda mambo mabaya, pengine usingeujua ukuu wa Mungu. Kesho nitasogea mbele kidogo. Kwa nini Mungu tusemezane? Na kwa nini leo tunasemezana nanyi leo? Kipindi cha kina Israeli walisemezana na manabii, lakini leo Mungu anasemezana na sisi kwa habari gani? Simama hapo ulipo, kesho tutaendelea. Wakati wa nguzo ya fire mnajipanga hapo. Natamani tu nikuombee mpendwa wangu, wewe ambaye Mungu amekupa kibali kuwepo kwenye mkutano huu.